يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana tena katika Ijumaa nyingine ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake, wakati kama huu ambao baadhi ya ulamai wasema ndio wakati wa kujibiwa dua. Katika siku ya Ijumaa kuna jisaji moja Mwenyezi Mungu ameliweka, hilo ni mahsus, lolote utakaloomba atakupa. Na wamekhalifiana wanavyuoni ni wakati gani. Baadhi yao wasema ni kipindi hichi cha kubaila ya swala ndicho kipindi ambacho ukiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele za haki awarahamu, walioko hai wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa. Mwenyezi Mungu inshallah wenye dhiki na madeni atuondolee dhiki na atuondolee madeni. Na kila mmoja katika sisi ana matlaba yake. Mwenyezi Mungu inshallah ampe yale ambayo katika dunia ni mema na katika akhera yawe ni mema. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia masala ya kuoa, twazungumza kwamba kuoa ni sunna miongoni mwa sunna za mitume alayhimus salatu wassalam. Lakini pia kuoa ni maumbile katika maumbile ya kibinadamu ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba nayo mwanadamu. Kupitia kwa ndoa nasaba huhifadhika. Hizi nasaba kuhifadhika Fulani mtoto wa fulani, mjukuu wa fulani, huhifadhika nasaba kupitia kwa ndoa. Lakini pia kupitia kwa ndoa, ndugu zangu, heshima hupatikana, kujulikana kuwa fulani amemuoa binti fulani na wale watoto ni wa fulani na mama yao ni fulani. Ile heshima hupatikana, heshima ya baba aliyemlea binti na mama, na heshima ya binti mwenyewe aliyeolewa, na heshima ya wewe uliyeoa, zote hupatikana. Lakini pia ndugu zangu, kupitia kwa ndoa yale maungamano swilat huwa na nguvu zaidi. Ikiwa leo mtu amekwenda akaoa nyumba fulani, huwa tayari nyumba ile imekuwa ni nyumba yake, na binti aliyeolewa kwenye familia fulani, tayari familia ile imekuwa ni familia yake. Watu wa huku wawazingatia watu wa huku kuwa ni wenzetu, na watu wa huku wawazingatia wa kule kuwa ni wenzetu. Lakini ndugu zangu, pia kupitia kwa ndoa, ile mbegu ya jamii huwa ni mbegu ambayo ni yenye nguvu zaidi kuliko mbegu ya jamii kupandwa kupitia kwa watoto wa haramu. Lakini ndugu zangu, ndoa ni aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu, na ndio Mwenyezi Mungu katika Suratul Rum aya 21 alipozungumza mambo ya miujiza, miujiza yake ya hapa ardhini, Mwenyezi Mungu alisema ardhi hii ni katika muujiza, mbingu ni katika miujiza, mambo ya bahari ni katika miujiza. Kisha miongoni mwa miujiza Mwenyezi Mungu akataja masala ya kuoa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, mpaka mwisho wa aya, kwamba masala ya kupatikaniwa Nabii Adam, kisha akaja mama Hawa, kisha tukaongezeka. Mwenyezi Mungu asema hii kadhalika ni katika miujiza. Na ndiyo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amehimiza sana mwanamume ambaye hana mke aozeshwe, mwanamke ambaye hana mume aozeshwe, hata kama hawana, hata kama ni maskini, Mwenyezi Mungu atawapa wepesi katika maisha. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, waozesheni wake wasiokuwa na waume, al-ayama, mke ambaye hana mume atafutiwe mume aozeshwe. Watumwa wenu ambao mumeona kuwa wamefika maksada ya kuoa waozesheni. Mwenyezi Mungu asema in yakunu fuqaraa, ikiwa wanaooana mume na mke ni maskini, basi Mwenyezi Mungu asema yughnihimullahu min fadli, Mwenyezi Mungu atawakwasia. Kuwakwasia haimaanishi kuwa watakuwa ni matajiri, hilo kwa Mwenyezi Mungu haishindikani, lakini Mwenyezi Mungu hatowanyima riziki, watapata riziki, mume atapata riziki na mke na yeye pia atapata riziki. Ukija katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nyingi, lakini miongoni mwa hadithi ni wale mabwana watatu waliokuja nyumbani kwa mama Aisha. Mabwana watatu waliketi wakawa wazungumza, huyu ni mtume, sisi tutakuwa kama yeye lini? Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi. Yule mmoja akasema, mimi katika ibada zangu kuanzia sasa usiku mzima silali, mimi kuanzia baada al-ishai nitaswali sunna mpaka adhana ya alfajiri. Mwingine akasema, mimi kulingana na ibada ambayo naiweza, mimi nitafunga kila siku, mimi kila siku niko kwenye saumu. Yule mwingine akasema, mimi kwa sababu nataka na mimi nipate daraja, Mimi sioi. Yafanyika lini? Baada ya kuwa amekwenda kwa Mama Aisha, wakamuuliza Mama Aisha, tueleze ibada za Mtume ziko vipi? Mama Aisha akawaeleza Mtume yafanya ibada kwa namna fulani, mara yuwapumzika, yuwafunga, hula. Sasa hawa mabwana kila mmoja akaona afadhali ajiwekee, na ndio wakaambiana Mtume akila, akifunga, akilala, akiswali, kwa sababu ni Mtume amesamehewa madhambi. Wakajiwekea haya mambo matatu. Mtume Muhammad alipokuja sallallahu alaihi wasallam akawakuta hawa mabwana watatu. Au Mtume Muhammad aliingia kwa Mama Aisha, Mama Aisha akamueleza Mtume. Mtume akawafuata hawa watatu akawaambia, nyinyi ndio mliosema kadhaa na kadhaa. Wakamwambia Mtume, naam. Mtume akawaambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi mtume wenu ikifika usiku hulala na huamka nikaswali. Mimi mtume wenu leo nikifunga kesho hula. Mimi mtume wenu nimeoa. Kisha mtume akazungumza maneno ya mwisho maarufu. Mtume aliposema, faman raghiba an sunnati falaysa minni, mtu akiuchukia mwendo wangu huu si katika mimi. Yani ikiwa mtu ana lazima aswali usiku mzima bila ya kulala, ikiwa mtu ana lazima afunge kila siku bila ya kula, ikiwa mtu ana lazima aishi bila ya kuoa, Mtume asema huyo si katika mimi, hayuko katika mwendo wa Bwana Mtume Muhammad. Hii ni hadithi miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ziko nyingi kwa hakika ambazo kwamba zazungumzia maudhui kama haya. Ndugu zangu Waislamu, hatukukusudia kuzungumza masala ya ndoa wala kuwahimiza watu kuoa. Haya ni mambo yajulikana. Itoshe kwamba kuoa ni maumbile ya kimwanadamu. Umri ukifika, wakati fulani ukifika, wewe mwenyewe utajihisi sasa nahitaji kuoa, sasa nahitaji kuwa na familia. Lakini dakika ambazo kwamba tunazo ndugu zangu, huu ni kama mukaddima. Tunachokilenga tukizungumze ni makosa yetu ambayo twayafanya, ima kwa kujua au kwa kutojua, katika jukumu au masala ya ndoa biljumla. Kuna mambo ambayo leo ndugu zangu yamekuwa ni kama ni ada, yamekuwa ni kama ni kawaida. Kukitokea harusi au mtu akienda kutaka binti mahali, mambo yale utayaona yafanyika. Mambo yale ni makosa kwa kujua au kwa kutojua. Na wakati mwingine katika ubaya wetu ndugu zangu, huyachukua mambo ambayo kwamba si ya lazima tukayafanya ni ya lazima, tukayachukua mambo ambayo kwamba ni ada tukayafanya ndiyo sheria. Katika mambo ambayo tuyafanya ndugu zangu katika harusi zetu na ni makosa, jambo la kwanza ni kule kutanguliza ada ambayo tumejiwekea sisi wenyewe ya masala ya kilemba na maziwa, mpaka tukaacha sharia iliyowekwa na Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ni mahari. Leo ndugu yangu, ukienda kutaka binti mahali popote, katika mambo ambayo wazee wataketi wakwambie, watakutajia masala ya kilemba, masala ya maziwa, na kila watu wana ada zao na kila watu wana mambo yao. Haya hayamo kwenye Qur'an wala hayamo katika hadithi. Lakini pia utatajua masala ya mahari. Mahari yamo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu aliposema wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao nihlatan, hali ya kuwa ni zawadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha ni zawadi wapewe wanawake kama wale. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salam aliposema katika hadithi ndefu Mtume aliposema wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, mumezihalalisha tupu za wanawake kwa kilma cha Mwenyezi Mungu. Leo ndugu yangu, katika sheria ya Kiislamu, mwanamke ukishakustarehe naye, umeoa binti ukastarehe naye, mahari muliokuwa mmekubaliana ni yake, ni milki yake yote, kwa sababu mpaka wewe kuhalalishiwa kufanya kitendo na yeye ni kwa sababu kuna kitu umempa mwanamke yule. Hii ni sheria. Leo ndugu zangu, katika mambo ambayo ni makosa ni kuwaona wazazi la muhimu kwao ni kilemba na maziwa kuliko hata mahari ya binti yao. Ndugu zangu, sizungumzi kwamba kilemba na maziwa ni haramu. Ada isipopingana na sharia, ada ile huzingatiwa. Ada isipopingana na sheria, ada yakubalika, ada yazingatiwa. Bali ukisoma katika kutubu za usulul fiqhi, hata hiyo ada ikipingana na sheria pia kuna njia mbili huangaliwa. Je, hili jambo la sheria lina hukumu au halina hukumu? Ikiwa halina hukumu, masala ni mengine. Ikiwa lina hukumu, masala ni mengine. Lakini ndugu zangu, ufike mahali uambie kuwa kilemba na maziwa mathalan ni 200,000 ala sabili almithal, mahari watu wale wale wakwambie mtakwenda kuelewana na binti yetu, ni sawa mahari tukaelewana na binti, lakini kwa nini hayatiliwi mikazo kama namna yalivyotiliwa mikazo haya masala ya kilemba na maziwa? Bal ndugu zangu, utastaajabu zaidi ukifika kwenye nyumba ukiambiwa mahari mutalipana hata kama kidogo kidogo. Yani umefika sasa, umetoa kile ulichotoa, ukaambia basi katika kile ambacho mmetaka, hichi nimepunguza mahari ya binti na hichi nimepunguza kilemba na maziwa, nahitaji muniozeshe, nitamaliza. Kichukuliwe uambiwe hichi chote ni masala yetu sisi wazee, kilemba na maziwa, kisha uambiwe mahari mtalipana hata kama ni kidogo kidogo. Kwa nini isiwe kulipana kidogo kidogo ni hichi cha wazee, binti ya watu maskini apate haki yake kikamilifu? Ndugu zangu Waislamu, hatupingi masala ya kilemba na maziwa, ni ada iko na ni ada ambayo haipingani na sheria, lakini isiwe hili lina umuhimu zaidi kuliko mtoto maskini amekulia. Mtoto hajui mume nini, yuwaolewa, kisha na kule anakokwenda kile chake nkulipa na kidogo kidogo. Leo akipewa 1500, kesho kutwa atapewa shilingi 1000, kesho kutwa apewe nini, mpaka yule binti hayo mahari yaliyosemekana ni mahari asiyanufaikie na lolote. Leo ndugu zangu, katika matatizo ambayo kwamba yatulemea sisi haswa waume, wengi wetu wadaiwa mahari mpaka leo, wengi wetu twadaiwa mahari mpaka wakati mwingine mke amekufa amezikwa, bado mume mahari hajalipa. Wana watoto wangapi? Wana watoto 7, 8. Au yuwatangulia mume yuwafa yuwadai mahari, au wameachana. Na katika kuachana ndiyo mambo huwa ni mabaya zaidi. Mtu umwambia mke, nimekuacha na sikulipi, nenda kokote. Sikizeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema yoyote ambaye kwamba ataoa mwanamke, katika mafuhumu ya hadithi, asimpe mahari yake, na alikuwa nao uwezo wa kumpa, lakini asimpe mpaka wakaondoka duniani na yule mwanamama hajasamehe. Mtume alayhi salamu asema huyu mume akifufuliwa yuenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ameandikwa zanin, ni mzinifu. Katika miaka aliyoishi na mtoto wa watu Alikuwa akizini naye. Kwa hivyo wale ambao twadharau, wale ambao twaona ya kuwa maadamu uwezo ni wetu, maadamu amri ni yetu, nitafanya nitakavyo, na mimi sheria najua kuipindua pindua, nitaipindua mpaka ipinduke. Sheria inayopinduliwa ni ya duniani. Sheria inayopinduliwa ni hizi katiba ambazo kila siku hutengezwa, kila siku. Miaka ya nyuma mulisikia katiba atakurekebishwa, ikarekebishwa, na hivi sasa kelele zilizoko ni kwamba katiba atakufanya nini, yatakurekebishwa. Na akija kiongozi mwingine, akija rais mwingine, akiona katika katiba kuna mambo hayamswilihi yeye, atapiga ukelele kwamba katiba atakufanya nini, kurekebishwa. Yani itakuwa ni kama kitambara, leo kikata hivi wakitia kiraka, kesho wakikata hivi wakitia kiraka, kwa sababu ni sheria ya mwanadamu, waweza ukaipindua pindua. Sheria ya Mungu haipinduki. Sheria ya Mungu vile ilivyonyooka ndiyo hivyo hivyo. Utaifuata kama ya kuumiza utaifuata, na kama haikuumizi utaifuata. Na wakati mwingine, ndugu zangu, hutukuliwa mahari ya binti ikawa ndicho ambacho kwamba watu watafanyia harusi. Ni makosa. Ikiwa mahari ni vyombo na 50,000, kuzitukua 50,000 za binti bila ya idhini yake, bila ya ruhusa yake, zikatiwa katika mavyakula na mahalua wakati mwenyewe hajaridhika, ni makosa. Ikiwa zataka kutumika, ni aombe ruhusa kwanza, hizi 50 ni milki yako, lakini twataka tuzifanyie karamu, akiridhika ndiyo zitumike. Lakini kuzichukua bila yeye mwenyewe kujua, watu wakazitia katika masafuria zikaliwa, makosa ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ni haki yake. Wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wanawake wapeni mahari yao, ni zawadi yatoka kwa nani? Mungu mwenyewe ametaka wapewe, ni zawadi wanawake kama wale. Hii ni nukta ndugu zangu watukufu wa Islamu. Nikizungumza haya nakumbuka mambo yaliyonipitikia majuzi tu. Binti yuko tayari kuolewa na mume yuko tayari kuoa, na watu wamekuja wametoa kitu, kwa sababu tu kumepungua hayo maziwa na kilemba, baba asema sitoi idhni mpaka nikamilishiwe, sitoi idhni mpaka nikamilishiwe changu, nikikamilishiwa changu ndio nitoe idhni watu waoane. Naam, leo ndugu yangu Muislamu, baba ambaye kwamba una mabinti ndani ya nyumba, ulimwengu ni huu tunaouona, hali ni hizi. Amekuja kijana bikulli adabin wa ihtiram, amekuja na kitu hata kama ni nusu, akwambia chengine nitabambanya nilete, lakini nioza. Leo unapomwambia kwamba na sikuozi mpaka unikamilishie, akishakumtandika binti yako mimba utafanya nini? Na nimesema ulimwengu ni huu ambao twauishi. Zamani kumuona binti ilikuwa ni kibarua. Leo ndugu zangu, ni nani ambaye ni ugumu kumpata? Ni binti gani? Niambie wewe, binti yako wewe waona ni uzito kupatikana, wakati binti huyo umemnunulia smartphone. Hii smartphone hii wafikiria ndani itakuwa ni wewe baba peke yake unayempigia. Wewe waona ni uzito kumpata, wakati kuna mitandao ya kijamii leo, kwenye ma Facebook yumo, kwenye ma Instagram yumo, sijui kwenye maudegani yumo. Yani binti ukimtaka masaa 24 yuko online. Wewe utakuniambia binti yako hapatikani, ni malaika? Wataka kusema binti yako hajuli hapatikani? Wewe wajua akiingia ndani ya nyumba, chumbani kwake akifunga mlango, yuwazungumza na nani? Wataka kusema kwamba binti yako hapatikani? Ikiwa hapatikani, zile password nyingi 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 kwenye masimu, password mpaka kuihifadhi, waona tu mkono umekorogwa korogwa, password zote hizo za nini? Tujiulizeni ndugu zangu Waislamu. Kibaya zaidi ni kwamba hivi sasa Sisemi kwamba ni ubaya kwamba kusifanyike, ni katika kurahisisha mawasiliano. Mpaka kuna hizo reverse call hizo, yeye jukumu lake ni apige tu, akipiga mtu mwingine ndio yuwakatiwa. Sasa ndugu zangu, nikuulize, katika dhurufi kama hizi, waona ni binti gani ambaye ukimtaka humpati? Sasa leo mzazi anapokuja akaweka sheria kwamba binti yangu haoleki mpaka nikamilishie, waonaje lau kijana yule yule atageuka kinyume nyume, amtie mimba binti yule, kwa sababu washapendana na imani zimekuwa dhaifu, kisha baada ya kumtia mimba akwambie keti na binti yako, sasa mimi naangalia shughuli zangu, ukitaka kuniletea niletee, na kama hutaki wewe endelea kulea tu mama na mjukuu. Wewe waona vipi hali kama hii? Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, kadri tunavyoyafanya mambo mazito ndiyo kadri tunavyoharibikiwa ndani ya majumba yetu. Hii ndugu zangu ni nukta ya kwanza katika mambo ambayo kwamba leo ndugu zangu twayakosea katika harusi zetu. Imefika daraja mawalii hawajulikani tena. Ni nani walii? Walii ni yule anayetoa idhni ya binti kuolewa. Walii auliyai ni watu maalumu ambao sheria imewahusisha kwamba binti akitaka kuolewa hawa ndio wanaostahiki kutoa idhni, na watu wenyewe sheria imewapanga kwa daraja. Sheria imesema mtu wa kwanza ni baba, ikiwa baba hayuko, ikiwa baba hayuko. Ukisoma kila kitabu cha fiqhi wakimtaja baba kisha husema thumma. Thumma katika nahau yafidisha taaqibi na tarahi, yani ikiwa huyu hayuko ndiyo fulani, isiwe wote wako atangulizwe mwingine, la. Masala ya kutangulizwa huja katika ndugu, lakini sheria imepanga wa kwanza ni baba. Ikiwa baba hayuko ni babu mzaa baba. Ikiwa babu mzaa baba hayuko huja kwa ndugu yake, tena ndugu baba kwa mama. Ikiwa hayuko ndugu baba kwa mama, ndio huja ndugu kwa baba. Yani yule binti anayeolewa awe kuna ndugu yake ambaye wameshea baba, sio wameshea mama. Baba ni tofauti, wameshea baba, ima wameshea baba na mama au wameshea baba peke yake, mama ni tofauti. Ikiwa hayuko huyu, huangaliwa mtoto wa yule ndugu yake, yani yule binti huangaliwa ndugu yake mtoto wake wa kiume ndiye ambaye kwamba atamuozesha. Naye pia huangaliwa, hutangulizwa yule ambaye kwamba ni mtoto wa ndugu yake baba kwa mama. Kama hayuko ndio huja yule ambaye ni mtoto wa ndugu yake kwa baba peke yake. Wakikosekana hao ndio kwa jaami, ndio utasikia baba mdogo. Akikosekana baba mdogo ndio huangaliwa mtoto wake. Leo ndugu zangu, waweza ukaenda mahali kuozesha, walii nani? Ukaambiwa walii baba mdogo. Baba mdogo ni sawa, aweza kuwa walii, lakini baba mdogo katika wilaya ameshindwa nguvu, ameshindwa nguvu na babu, ameshindwa nguvu na ndugu yake yule anayeolewa baba kwa mama, ameshindwa nguvu na ndugu yake yule anayeolewa kwa baba peke yake. Lakini ndugu zangu, yote haya hatuyaangalii, bali huyu ammi, huyu baba mdogo ameshindwa nguvu hata na mtoto wa ndugu yake yule anayeolewa, ambaye huyu mtoto yuwamuita yule anayeolewa amuita shangazi, pia na yeye yule amemshinda ammi. Lakini leo ukifika mahali ndugu zangu, utaona wali nani? Wali baba hayuko, baba alifariki. Nani atakayetoa wilaya mwingine? Baba mdogo yuko. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tuangalia mvi, hatuangalii sheria. Sisi tuangalia awezaje mtoto huyu wa miaka 25 kutoa idhni dadake aolewe, wakati ammi yake mwenye miaka 50 na ngapi sijui yuko. Kwa hivyo tutamtanguliza yule mwenye mvi ambaye ni baba mdogo, wakati kisheria ndugu zangu hakwendi hivyo. Katika sheria wenyewe wasema huwezi ukachukua walii ambaye kwamba ameshindwa daraja Ukamweka nafasi ya kutoa wilaya ikiwa yule aliyemshinda daraja yuko. Ndio utaratibu ndugu zangu, ndio utaratibu wa vitabu vya fiqh. Lakini ndugu zangu, nani ambaye kwamba yafuatilia haya mambo? Bali wakati mwingine ndugu zangu, kibaya zaidi katika makosa tunayoyafanya sisi, huchukulia kadhia ya kuozesha, huchukulia kwamba ni kadhia ndogo. Waweza ukenda mahali kuozesha, watu washapanga makaramu, kushapikwa, kushafungwa chandarua, kushafanywa kila kitu, kumbe binti hana walii. Binti hana walii, imma alizaliwa nje ya ndoa au ni binti pengine amesilimishwa. Sasa umeitwa wewe uje umuozeshe, ukiuliza walii nani, wavutwa kando, ambao ustadhi hela njoo huko kando, kisha waambiwa wajua tena babake na mamake, ilikuwa bahati mbaya. Ikiwa ni bahati mbaya, ni bahati nzuri. Kwa nini haya mambo yasiwekwe wazi mapema, ili mwenye kuozesha akajua kwamba huyu ninayemuozesha hana wali, ajue wilaya ataitoa vipi? Ndugu zangu Waislamu, kuna tofauti kumuozesha binti ambaye ni mwanahalali na kuozesha binti ambaye amezaliwa nje ya ndoa. Ni tofauti katika masala ya wilaya. Kwa sheria za leo ni mpaka uende kwenye ofisini kwa kadhi akajaze makaratasi, kisha ndiyo upewe wewe idhini. Kadhi akwambie nimekuruhusu wewe Muhammad muozeshe huyu binti. Sasa mimi kadhi amesimama ndiye walii wa binti, mimi ndiyo naozesha, lakini naozesha nimepewa ruhusa na walii. Walii nani? Kadhi mkuu ndiye ambaye ametoa ruhusa niozeshe. Leo utaitwa mahali mambo yatakuwa ni hayo. Na ukiangalia sasa watu wamekusanyika, ukisema huozeshi kuna chakula kitaharibika, watu watakuwa wakali, mpaka mtu ukwambia ustadhi, kwani hakuna vipengele vipengele katika sheria? Vipengele waviziba wewe. Ulipokuwa wataka na wajua huyu hana walii, ilikuwa uende mapema kwa mwenye kuozesha. Tatizo liliyoko hapa ni hili, waja kuozesha lakini ujue huyu binti hana walii. Yule mwenye kuozesha akuchukue wewe msimamizi, amchukue na binti, aende kule kwa kadhi ajaze affidavit. Akimaliza kujaza, kadhi atengeze makaratasi yake kikamilifu, kisha kadhi akwambie wewe mwenye kuozesha, nimekuwakilisha umuozeshe huyu binti, mimi ndiye walii wake, na wewe uchukue wakala. Sasa watu wakusanyike milioni waozesha, lakini wakala yake wali wake amekupa ruhusa uozeshe. Leo ndugu zangu hayafanyiki. Sisi twaona harusi ni chandarua, ni biriani, ni halua, ni ngoma. Baada ya hapo twaona mengine yote hayana kazi. Hii ndugu zangu ni nukta ya pili, twakosea katika wilaya. Na mimi nazungumza haya kwa sababu ndizo shughuli ambazo twazifanya. Nazungumza mimbabi tambihi, kama kuna mtu ambaye ataka kuozesha binti na aona yuko katika hali hii, ni afadhali aulizie, apewe zile njia mapema kurekebishwe, kuliko mufanye magharama, mufanye harusi ya 500,000 kisha watu waende kumbe wazini, hakuna ndoa iliyofanyika, kwazaliwa watoto watu wazini. Si sawa ndugu zangu Waislamu. Twende katika jambo lingine ambalo ndugu zangu ni katika makosa tuyafanya kwenye maharusi yetu. Kosa la kumchukua bibi harusi, amepambwa, ametengezwa mpaka amenawiri, amevishwa nguo, pengine mabega yako wazi, kisha kumewekwa makochi, amewekwa binti yule yuwapigwa mapicha yeye na mumewe. Kisha kuna mtu pale kando amfundisha yule mume, mbusu hapa, mshike hapa, mfanye hivi, na watu wachukua nini? Watu wachukua picha. Kibaya zaidi, kibaya zaidi ndugu zangu, ni wakati amewekwa kwenye hilo kochi, au kama ni steji, amewekwa kwenye steji, Mbali na yule mtu wa kamera muliyemleta nyinyi awapige picha, kisha na kila mtu antoa smartphone yake awapige picha, mwenye kuchukua video achukua video. Yani harusi ikimalizika, binti yako namna alivyokuwa ametengezwa na mwili, kwamba baadhi ya sehemu ziko wazi, yuenda kuonekana na kila mwanamume ambaye si maharimu yake. Si haramu kupiga picha, lakini kwa nini picha hizi haziwi na dhawabit, haziwi na sheria? Si haramu kupiga picha, kwani picha hizi wakipiga chumbani kwao na familia tu ya mume na mke, wale ambao kwamba wahusika kumuona bila ya mushkili, kutapungua nini? Haitokuwa hiyo ni harusi. Lakini ndugu zangu, ndio wanayofanyika leo. Kisha hao ambao kwamba wamepiga mapicha na simu zao, sasa angalia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mafacebook, waona ashapostiwa mke wa fulani, tulikuwa na sherehe fulani. Katika Facebook ikiwekwa, kila mtu yuwaona. Wale wanaoona, mtu kama ameipenda ile picha, ana uwezo wa kuisave, aichukue yeye. Wajua akiichukua naenda kuiweka mahali gani? Pengine kuna groups, enda kuibega kwenye grupu. Wale subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ndugu zangu, ndio tunaoyafanya kwenye maharusi zetu, na bila ya kulifanya hili yaonekana hii si harusi, bila ya kulifanya hili huonekana kwamba harusi haikuwa, bila ya kulifanya hili huonekana kuwa mambo hayakuwa. Wakati ndugu zangu watukufu Waislamu, ni makosa katika Uislamu, ni makosa haya yafanyika, ni haramu, wallahi ni haramu kwenda kumchukua binti ukamwanika kwenye mahali watu wote wamuangalia, watu wampiga mapicha. Si makosa kupiga picha, lakini muanike ndani ya rumu yake, muanikeni nyumbani, sehemu ya stara, watu wawe ni mahdudina. Na ikiwa kuna dharura ya kupiga picha, iwe ni hiyo kamera moja ambayo kwamba nyinyi wenyewe mumeitisha, mwingine asiruhusiwe kutoa kijisimu chake na yeye yuwapiga picha au yurekodi. Yote haya ndugu zangu watukufu Islam ni katika mambo ambayo sisi tuyafanya ni makosa, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametukataza katika sheria. Maal asafi shadid ni kwamba ukiyazungumza haya wakati kwa pangwa harusi, kina mama ndio watakaokuwa wakali, kina mama ndio watakaokuwa wakali mpaka utashindwa mahali pa kuingia, manake ndio shughuli zao kwenye harusi. Sasa hapo kwa bibi harusi kupambwa na kuwekwa kwenye stage, hapo ndio shughuli zao humalizikia hapo. Angalia katika makosa ambayo tunayafanya ndugu zangu watukufu katika harusi. Nyinyi mmeona kina mama kuswali kwenye harusi? Mahali kuna harusi huswali? Au kila mtu akishakuchora chora akiuharibu mwili, wakenda wakijipaka mashado, wakijipaka mapoda kwenye uso, swala hupewa utla kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu maji yataharibu zile shado zao, sijui yataharibu poda zao. Kwa hivyo mtu aradhi, kama harusi ni ya siku tatu, aradhi aje alipe swala za siku tatu, lakini ndani ya harusi ng'o haswali. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, haina maana ya kwamba wakati wa Mtume watu walikuwa hawafanyi harusi, watu walikuwa wakifanya harusi. Haina maana kwamba wakati wa Mtume harusi zilikuwa kimya kimya, zilikuwa zikipigwa matwari. Haina maana watu walikuwa hawaimbi, walikuwa wakiimba. Mtume siku moja amwambia Mama Aisha, Mama Aisha anakwenda kwenye harusi. Alipokuja Mtume amuuliza, kwenye harusi kulikuwaje? Mama Aisha akawa amuelezea. Mtume amuuliza, ama kana ma'akum min lahwin, mulipumbana nini? Kitu gani kiliwapumbaza? Mama Aisha akasema ni hivyo hivyo tu. Mtume akamwambia siku nyingine mkienda kwenye harusi imbeni hivi. Amfundisha nani? Mkewe, nyimbo za kuimba harusini, imbeni, semeni atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula alhintatu samra lama ji'na biwadikum. Lau singano nyekundu. Katika vitabu vingine walaula alhabatu samra, Na lau si tembe nyekundu ambao ni huyu binti, lama jina biwadikum, tusingelikuja hapa uwanjani leo kufurahi na harusi kama hii. Kwa hivyo wakati wa Mtume watu walikuwa wakisherehekea, watu walikuwa wakipiga twari, watu walikuwa wakiimba kwenye maharusi, lakini hakuna hata riwaya moja kwamba ikifika wakati wa Mtume, ikifika harusi kama ni siku tatu, basi na swala za siku tatu zote huwa zimefungwa, hakuswaliwi, ni mpaka harusi itakapomalizika. Angalia ndugu yangu, upande mambo ya ikhtilat, kuchanganyika wake kwa waume ndani ya maharusi. Angalia kwenye maharusi namna watu wanavyotembea uchi. Ikiwa watu gari ya wangojea wota mathalan, watatoka hapa wake za watu, mabinti wamevaa nyele wazi, mabega wazi, shingo wazi, watu watembea kwa miguu wenda kuipanda gari kule, kama kwamba akivaa buibui wakati ule, akivaa mtandio, au kama ni mtu wa kuvaa ninja akivaa ninja yake, kama kwamba itakuwa si harusi tena, kwa sababu kuna sare na lazima ionekane, basi mtu atatembea mabega wazi. Na sisi kwa bahati nzuri alhamdulillah huwa twaona, lakini ni yale tasahuli, ni harusi si ni mara moja tu. Ndugu zangu Waislamu, haya yote ni baadhi ya makosa na yako mengi. Masala ya kufanya mahari ghali si katika makosa. Masala ya mtu kumwambia kijana aliyekwenda ataka binti, akamwambia mahari nataka ng'ombe 12, nataka nyumba ya ghorofa, nataka ulete na gari, zote hizo ni mahari ya binti yangu, na 500,000 kwa juu, ala sabili mithal. Kama waweza oa, kama huwezi usiseme kwamba amefanya ni makosa, lakini si uzuri. Mtume Muhammad yasema wanawake wenye baraka ndani ya ndoa, mwanamke ambaye ukimuoa ndani ya ndoa huwa kuna baraka, ni aisaruhunna maunatan, ni yule ambaye kwao umempata kwa gharama ndogo. Mtume asema ukimleta nyumbani kwako nyumba huingia baraka. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab amepanda mimbar akatoa khutba, na kipindi kile mahari ilikuwa iko juu, akawa mkali, mbona mahari mmeyafanya juu mpaka mabarobaro washindwa kuoa? Lau mahari ingelikuwa mchumi atakayeende juu mabinti zake angeliwaozesha kwa namna kadhaa kadhaa kadhaa. Sayyidina Umar yazungumza, kuanzia leo mahari yasizidi kiwango fulani, na atakayezidisha mahari kiwango fulani nitamwadhibu. Akasimama mwanamke nyuma ya swafu akamwambia Sayyidina Umar, ayutina Allahu wa tahrimuna, hivi Mungu yuwatupa wewe Umari watunyima? Amewapa wapi? Akamwambia katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu aliposema wa ataitum ihdahunna qintara. Qintari ni mali ambayo haina idadi. Sayyidina Umar akasema neno maarufu, akhtaa Umar wa asabat imra'atun, Umari amekosa, mwanamke amepata. Kwa hivyo kadri utakavyoyafanya mahari ni mengi, ni khiari yako, lakini ili ndoa iwe na baraka, ndoa iwe na baraka ni mahari yawe kidogo. Na sidhani ndugu zangu kama kuna mzazi yoyote hapa tulipo msikitini yuwafurahi leo amfanyie binti yake harusi, aende baada ya siku mbili tatu amepewa talaka, amerudi nyumbani kwake tena kwa mara ya pili. Sidhani kama kuna mzazi ambaye anamfurahisha hilo. Basi kama hakuna mzazi linalomfurahisha, kadri watu watakavyokuja kutaka mabinti ndani ya majumba, mambo yafanywe sahali, mambo yafanywe wepesi, ada ziweko, watu wapange maharusi, lakini kipimo ambacho yule mwenye kuoa haoni kwamba labda amekwenda kununua ploti, haoni labda amenunua gari, haoni kwamba amefanya harusi Mpaka akimaliza harusi amekuwa amefilisika, hata riziki ya ndani ya nyumba hakuna. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, na haya ndiyo makosa ambayo sisi huyafanya wakati mwingine ndani ya harusi zetu. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu. Mwenyezi Mungu awajalie mabinti zetu wapate waume, waume ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie na wao waoe, na wale ambao wana irada, wana matakwa ya kuongeza, Mwenyezi Mungu awasahilishie kila mmoja apate kwa matakwa yake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.